Ya, unapopata kibwagizo kama hicho, jua kwamba tunaingia moja kwa moja ndani ya nukuu ya matumaini. Asanteni sana popote mlipo, watu wa Mungu mliobarikiwa, tena mlioona mwanga. Maana pengine usiku wako umekuwa na changamoto, lakini kumekucha, kumepambazuka asubuhi hii. Ni siku ya kwanza kabisa ndani ya mwezi wa 8, tunaiteka anga ya siku hii, na sasa na mwezi huu tukiutangazia mwezi uliobarikiwa kabisa, mwezi wa urejesho. Vitu vyetu vilivyochukuliwa na adui vitarejea vyote mwezi huu wa 8. Adui atarejesha vitu vyetu vyote vilivyoliwa na adui vitarejea tena. Ni mwezi wa urejesho, mwezi wa baraka kabisa. Nasema tunapoingia ndani ya mwezi huu, tangaza nguvu za Mungu ya kwamba vitu vyangu vimerejea. Bwana amenipa vitu vyangu na jina lake litainuliwa milele. Asante kabisa popote mlipo. Ni Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Neema yake Baba imekuwa nasi na nguvu zake zimetutawala kila kuchao. Popote ulipo pia nasema akulinde Baba Mungu, akutunze na kubariki na kutende mema, na utukufu wake na baraka zake zikuongoze kila wakati. Asante kabisa, karibu ndani ya nukuu ya matumaini. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni TIN namba ya Radio Fortune Africa. Unaweza simama kituo hiki kwa msaada wako, sadaka yako, na kusimama nasi kwa maombi pia, ili kutusaidia kusalia hewani daima na hata kupata upenyezo na kufika sehemu ya pili ambayo tunaita FM. Tunaamini yote yanawezekana kwa imani, hakuna jambo linalomshinda Mungu wa Israeli. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kipindi ni Kisima cha Matumaini na tumeingia ndani ya kitengo kizuri kabisa, nukuu ya matumaini. Dunia, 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 dunia. Dunia tunayoishi ndani hivi sasa, dunia hii ambayo imejaa uzuri, imejaa mazuri yake, dunia hii ambayo imejaa changamoto zake, dunia tunayoishi ndani. Natamani ulifahamu jambo hili kila tunapoishi nawe hapa duniani. Jambo la kwanza, dunia twapita. Si twapita tu polepole, twapita upesi mno, tena upesi. Dunia hakuna makao ya kudumu milele. Licha ya kuwa twapita tena upesi mno, pia hatuna makao ya kudumu milele. Dunia tu mabalozi, waakilishi. Tumefika hapa kuiwakilisha mbingu sana. Bwana alituweka duniani ili tuyatende na kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Dunia, maisha yetu ni mafupi mno sana, tena mno sana. Tuamka na twalala. Licha kuwa tunaweza lala wengi, lakini tunapoamka tuamka kama wengine tayari wameweza kututangulia. Twalala wengi na tuamka pia wengine tayari wamekwisha kutangulia. Yaani dunia hii twapita haraka sana. Hatuna uwezo mkuu sana duniani, maana maisha yetu yamo mikononi mwa Mungu. Mungu akitupa leo uzima, nasema katika habari za matumaini, katika nukuu ya matumaini, Mungu anaifahamu kesho yetu zaidi sana yetu kuifahamu. Ametupa leo uzima kwa sababu anafahamu kesho yetu ataiboresha na kuifanya nzuri. Anasema katika maandiko, sipendi msijue habari zao wasiolala mauti, maana msije mkahuzunika kama na wao wasiokuwa na matumaini. Natuambia sisi hatutawatangulia wao waliokwisha mauti. Lazima wao wataamka kwanza, wakati parapanda ya Bwana itakapolia na tarumbete, nasi sisi tulio hai tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana hewani. Hii yamaanisha nini? Ya kwamba Bwana angali anatuandaa sisi kwa ajili ya matumaini ya kesho. Tunaweza lia kwa sababu ya sasa tumepoteza, tunaweza omboleza kwa sasa sivi kwa sababu tumepoteza, lakini tuwe na matumaini ya kwamba kesho yetu Bwana angali anaiandaa na tutaweza patana na wale ambao wamekwisha tangulia na kulala. Nasema hivi, tunaweza kuwa na jina, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na umaarufu mkubwa, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa na fedha na vitu vingi, unaweza kuwa unaheshimika na watu na watu wanakuinamia kila wakuonapo. Unaweza kuwa na nguvu za kusukuma mtu jinsi upendavyo, maana dunia imekukubali sasa. Lakini jambo moja inafaa ukumbuke katika safari hii, dunia hii twapita tena haraka sana.
So vyeo, mamlaka, umaarufu, majina ulio nayo makubwa na nguvu ulizo nazo duniani za kufanya jinsi upendavyo, fahamu ya kwamba kuna wakati zitakoma. Na wakati zitakoma, je, unadhani ya kwamba katika ufalme utakuwa vipi? Ninakuombea popote ulipo katika mwisho wako, ya kwamba Mungu akusaidie, ya kwamba atakaporejea na umaarufu na ukuu uliokuwa nao, ukusaidie kuishi na Bwana milele, ukusaidie kukaa na Mungu siku zote. Katika mwisho wako wacha uwe wa baraka sana, tena utakapovuka kuingia katika ule ufalme, parapanda itakapolia, watu watasema huyo mtu licha kuwa tulikuwa naye duniani na amani, akifika huku ni mtu wa maana sana. Natamani Bwana akubariki katika siku zako za mwisho. Jua hili katika habari za nukuu ya matumaini, ya kwamba twapita dunia hii upesi mno, hatuna makao ya kudumu hapa duniani. Sisi ni mabalozi tu, twapita haraka. Dunia hatuna makao mazuri sana ya kuketi muda mrefu, tuna maisha mafupi tu kuketi duniani. Lakini jambo la maana sana ni sisi kuwa na matumaini ya kwamba baada ya kuondoka katika dunia hii tutakaa na Bwana milele. Tuwe na matumaini baada ya kupitia hali hii nzito tulionayo duniani, tuna neema ya kuishi na Mungu siku zote, na kwa nguvu zake na uwezo wake tutaishi na Bwana tukisifu milele. Maana mikono yetu ilikuwa miema tukiwa duniani, mawazo yetu yalikuwa mazuri tukiwa duniani, na kila tulichokifanya duniani kilikuwa cha baraka. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Asante na karibu sana. Mungu akulinda akutunze unapoendelea katika hatua za kuwa na matumaini kwa Mungu wako anaishi milele. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu. Pia unaweza simama kituo hiki tunapoendelea na habari hizi, habari nzuri za matumaini. Asante.